Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Bado tupo katika viunga vitukufu, viwanja vitukufu, maeneo matukufu ambayo kila Muislamu ni wajibu kufika pale tu akiwa na uwezo, na kila Muislamu anatamani kufika katika maeneo haya japo mara moja au japo sekunde tu atie mguu wake, lakini sio wote wamejaliwa, lakini wote pia wanaweza kuja. Ni juhudi zako za kumwomba Allah akuwezeshe kwa kipato na kwa afya ili uweze kufika katika maeneo haya tukufu. Niliposimama ni upande wa kusini mashariki mwa msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabawi, ambapo upande huo hupatikana Bakia. Bakia moja ya viunga vya makaburi ambavyo wamelala viumbe bora kabisa. Bi Aisha Ummul Mu'minina amelala hapo, Bi Fatma Ummul Mu'minina amelala hapo, radhiallahu anhuma wote. Masahaba kadha wa kadha kwa wingi wao wamelala hapo, na waja wema wamelala hapo, na wenye bahati zao pia wamelala hapo. Lakini Watanzania pia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa nasibu yetu. Tunao maalhaji kutoka Tanzania ambao nao wamelala hapo hapo jirani na Ummul Mu'minina Sayyidatuna Aisha, lakini pia na Sayyidatuna Fatma binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake. Alhaji Omari Mchengerwa, baba wa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Muhammad Omari Mchengerwa amelala viunga hivi. Lakini pia tunaye Alhaji Muhammad Iqbal Haji, naye ni Mtanzania ambaye amebahatika pia kulala hapa. Ikumbukwe kuwa wakati tunamzika Alhaji Omari Mchengerwa, baba wa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Alhaji Muhammad Iqbal alikuwa ni moja ya watu waliohudhuria mazishi hayo au maziko hayo, na wakati tunamsalia tukiwa pale Raudha, tunamsalia Alhaji Omar Mchengerwa, Mwenyezi Mungu ampe pepo ya juu. Bwana Muhammad Iqbal au Alhaji Muhammad Iqbali alisikika akimwomba Mwenyezi Mungu, anasema kuwa anatamani ikifikia ahadi yake ya kuchukuliwa na kumalizana na harakati za maisha dunia, basi harakati hizo azimalize akiwa katika mji mtukufu wa Madina ili aweze kuzikwa Baqia. Subhanallah, dua ya haji huyu, dua ya Alhaji huyu imetimia. Miezi miwili baadaye Alhaji Muhammad Iqbal Haji anafariki katika mji wa Madina na hatimaye naye kuzikwa Baqia, akiungana na Alhaji Omari Mchengerwa, wote wa Tanzania, lakini pia wakiungana na Ummul Muminina, Ummul Muminati, kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wote ambao waliozikwa hapo na waja wema waliozikwa hapo. Alhamdulillah, si jambo dogo, ni jambo la kujivunia. Naam, na kwa kuwa tupo katika msimu wa haji, bado hatujamalizana na haji kwa maana ya mwezi wake, lakini bado tunao Tanzania ambao hawajatoka katika miji hii mitukufu. Wamemaliza haji lakini bado wananeemeka na neema za uwepo wa miji hii. Hivyo tunabudi kumalizia kwa hajjun mabrurun wa dhanbun maghfurun wa sa'yun mashkurun wa kullu amun wa antum bikhair. Ashim nikiripoti kutoka maeneo ya kusini mashariki mwa msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa Baqi huu. Al Azhar TV, Ashim, Madina.